Mheshimiwa Rais, naona tumalize kwanza kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba niwapongeze kwa dhati kwa ushindi mliopata Algiers wa bao 1-0, lakini kwa kufika fainali na tumemaliza, japo hatukupata kombe, lakini tumemaliza vizuri. Mheshimiwa Rais amefurahi sana, ameniambia nitakapokuwa nakuja kuwaletea fedha zenu hapa airport kabla mjafika nyumbani niwafikishie salamu hizi za awali. Lakini Mheshimiwa Rais anasema kesho amewaalika Ikulu. Ikulu mwende mkapate chakula cha jioni na yeye. Timu ya Yanga mtakwenda Ikulu mkiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mtapata chakula cha jioni na ujumbe wake mwingine atawapa Ikulu kesho jioni. Lakini kwa kweli kikubwa zaidi ni pongezi kwenu, na kwa sababu hapa watu wamekuwa muda mrefu, Mheshimiwa Rais, naomba nikabidhi shilingi milioni 20 za goli moja mlilopata Algiers, lakini ni milioni 20 za upendo mkubwa za kuonesha kuridhishwa sana kwa Mheshimiwa Rais na kazi kubwa mlioifanya. Hii hapa ni milioni 10. Aha, milioni 10. Kumbe na captain mko hapa. Mwacheni kidogo Rais, maana tumembana sana. Hiyo ni milioni 10. Hii ni milioni 5 na hii ni milioni 5. Kwa hiyo jumla milioni 20 za goli moja. Mheshimiwa Rais, hongereni sana sana Yanga kwa kufika fainali, hata kama hatukupata kombe, lakini tumetoka kibabe kweli kweli. Mitaa yote ya Algiers leo ni Yanga, Yanga, Yanga. Yaani kama sijui neno la Kiarabu Yanga inatamkwaje, na uhakika watakuwa wanalitamka.
Shabab, Shabab.
Shabab.
Shabab manake ni young man.
Young man.
Shabab.
Asante sana. Karibu Mheshimiwa Rais.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa msaada mkubwa ambao ameufanya kwa kujenga hamasa kwa timu yetu. Leo safari hii ilianza mbali kwa ahadi zake za hamasa za milioni 5 zikaongezeka kufika milioni 10 na sasa zimefika milioni 20 katika mchezo wa fainali. Cha kwanza tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu bila hamasa yake tusingefika hapa, bila uongozi wake mzuri tusingefika hapa. Leo kama Tanzania tunafurahia mafanikio haya, lakini mchango mkubwa unaanzia kwa rais wetu ambaye amefungua milango ya mafanikio haya. La pili, nichukue fursa hii kuwapongeza technical bench pamoja na wachezaji wetu. Hawa mnaowaona hapa ndio mashujaa wetu hao. Fiston Mayele, Djigui Diarra, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na wachezaji wengine wote. Hawa ndio waliotufikisha hapa. Chini ya coach Nabi, hawa ndio waliotufikisha hapa. Niwapongeze sana, bila ya wao tusingefika hapa. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Pamoja na kwamba hatujarudi na kombe, lakini tumerudi na medali ya mshindi wa pili ambaye hajafungwa. Huyu mshindi wa pili amepatikana kwa draw ya 2-2. Kwa hiyo tumeshindwa tu kwa away, magoli ya away ambayo wenzetu waliyapata. Lakini la pili tumetoka na mfungaji bora wa mashindano haya, Fiston Kalala Mayele. Ndio amekuwa mfungaji bora wa mashindano haya. Tunakupongeza sana Fiston, hongera sana. Lakini hapo hapo tumetoka na goalkeeper bora wa mashindano haya, lakini pia man of the match wa mchezo wa finali, Djigui Diarra, si ndivyo? Ndio. Lakini pia tumepata captain mwenye mafanikio. Huyu ndio captain mwenye mafanikio katika taifa hili. Amekuwa na makombe mengi, amekuwa na makombe ya mashindano ya kimataifa, amefanya vizuri pia. Kwa hiyo Bakari, tunakushukuru sana kwa uongozi wako ndani ya pitch. Na mnafahamu Dickson Job ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameperform vizuri sana kwenye mashindano haya. Ni mchezaji wa Kitanzania, ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana. Tunakupongeza wewe na wachezaji wote ambao wameweza.